Akizungumza na mkuu wa wilaya Kaskazini A ndugu Hassan Ali Kombo, msimamizi wa mradi huo ndugu Ali Abdu Ali amemweleza mkuu huyo kuwa ujenzi wa kisima hicho unaendelea vizuri na ameamua kuongeza umeme wa jenereta ili kupunguza matumizi ya umeme wa kawaida, kwani unaonekana kutotosheleza kwa matumizi ya ujenzi na yale ya wananchi wa kawaida.
Katika shida ambazo zimejitokeza kwa ufupi ni suala la umeme. Tuna transformer yetu ambayo inahudumia na kituo chetu cha maji, mashine yetu ya pump pale ya maji. Lakini kwa ujumla tumegundua ile transformer ni ndogo kwa sababu ni 50 kVA. Alafu hawa wataalamu wetu wana vifaa vingi ambavyo vinahitaji kutumia umeme mwingi.
Mkuu wa wilaya amesema serikali ya wilaya ipo pamoja na mafundi wa mradi huo na ipo tayari kutoa ushirikiano ili kufanikisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa lengo la kuwapunguzia usumbufu wa maji wananchi.
Jamii inashiriki vizuri na inatoa ushirikiano, na mimi niendelee kuahidi tu kwamba chochote ambacho kitakuwa kinaleta shida basi tuko tayari kukitatua ili tuweze kuona kwamba lengo la kukamilika kwa mradi huu na kuondoa matatizo ya maji kwa kiasi kikubwa liweze kukamilika kwa jamii.
Mkuu wa wilaya alifanya ziara hiyo ili kuona changamoto zilizopo katika ujenzi huo unaosubiriwa kwa hamu na wananchi wa Chaani na maeneo mengine ya jirani. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Othman.